Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo kupitia kipindi cha Jirani kinachosikika kwenye masafa ya 92.1 Mini Crown FM wamefanya recap ya matukio ambayo yametokea weekend ya wiki iliyopita pale Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Utakumbuka kulikuwa na matukio mawili makubwa. Mnamo Agasti 3 ilikuwa ni siku ya Simba Day, lakini pia Agasti 4 ilikuwa ni siku ya Yanga Day. Sasa kupitia kipindi cha Jirani cha Crown FM walikuwa wanafanya recap ya matukio ambayo yametokea pale kwa upande wa wasanii ambao walikuwa wakiperform kwenye majukwaa hayo. Kwa upande wa DC wa Instagram, nikimaanisha Mwijaku, kupitia kipindi cha Jirani cha Crown FM 92.1, yeye amemwagia sifa msanii Alikiba kidai ya kwamba miongoni mwa msanii ambaye amefanya show kubwa sana mnamo Agasti 3, 2024 pale Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia akampa shavu mtu mzima Chino Wanaman kwamba alifanya makubwa kwenye stage, bila kumsahau msanii Joma King. Hao ni miongoni mwa wasanii ambao kwa upande wa DC wa Instagram anadai ya kwamba waliua kinoma noma pindi ambapo walikuwa wakiperform kwenye stage. Lakini pia kwa upande wa wasanii ambao waliperform siku ya Yanga Day, nikimaanisha Agasti 4, 2024, alimwagia sifa mtu mzima Rayvanny kwa creativity kubwa ambayo aliionyesha kipindi ambapo alikuwa anaingia pale Benjamin William Mkapa alipokuwa akiperform ngoma ya Sensema ambayo amemshirikisha msanii Harmonize. Lakini pia akamwaga sifa kwa mtu mzima Mario akidai ya kwamba alifanya makubwa kwenye stage, bila kumsahau msanii Bill Nass. Lakini pia alimwaga sifa kwenda kwa DJ RB ya kwamba alifanya makubwa sana kwenye jukwaa la siku ya Yanga Day. Miongoni mwa msanii ambaye kwa upande wa DC wa Instagram alidai ya kwamba alimvunja moyo, lakini pia kutarajia kile ambacho alikifanya kwenye jukwaa la Yanga Day, alikuwa ni mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Hapa anamzungumzia boss na mkurugenzi kutokea Konde Music Worldwide. Kwa upande wa DC wa Instagram anadai ya kwamba mtu mzima Harmonize alimvunja moyo ama hakutarajia kile ambacho alikifanya kwenye stage mara tu baada ya kupanda na kuanza ku perform. Anaamini Harmonize ni msanii ambaye ana hit song nyingi sana, basi alitarajia kwamba angefanya makubwa kwenye stage, lakini kile ambacho yeye alikuwa akikitarajia kutoka kwa mtu mzima Harmonize hakuona mtu mzima Harmonize akikionyesha siku ya Yanga Day. Msikilize hapa DC wa Instagram akifunguka kupitia masafa 92.1 Mini Crown FM. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Make sure unanifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bye bye. See you the next time.
Kija kwenye Yanga Day, Mariam na Riyama,
Ndio.
Ndio.
fantastic crowd ilijaa, likewise kama Simba alivyofanya, uwanja ulifurika, ulishika, yani kila kitu kwa ukifanya pale walikuwa wanaitikia.
Ndio.
DJ Ali B aliweza kuwaimbisha watu, kuwarudisha, kuwaimbisha, kuwarudisha, kuwarudisha, kuwarudisha. Yani watu walikuwa wanafanya vile wewe unavyotaka, kwa sababu
Shifter aliweza pia kuhype vizuri.
yes, walikuwa pale kwa sababu yenu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kuwafanya unavyotaka.
Ndio.
I'm so disappointed. I'm so disappointed na show ya Harmonize.
Nini tena? Kwa nini?
Alikuwa na hit song, wimbo wa Yanga ni mkubwa sana.
Ndio.
Hakuna mtu asiopenda wimbo wa Yanga, hadi mashabiki wa Simba wanaopenda wimbo wa Yanga. Alikuwa na confidence ya wimbo mkubwa tayari, lakini yeye alishindwa kuperform. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ameingia kwenye stage, ameingia kwenye uwanja kwanza kinyonge, ameingia na interest ambao wachezaji wanaingia kinyonge, lakini la pili aliingia kwa interest, kwenye interest bila kuingia na identity yake. Alikuja kuintroduce identity mpya ambayo ilikuwa ngumu watu kuipokea.
Bamba Club. Angeingia na ile ile identity yake, angekoa yoyo, angeweza kuamsha crowd. Lakini aliingia na identity nyingine. La pili, alisahau kuimba, kufanya mazoezi kwenye kuimba. Ndio maana ukiifuatia ile show mwanzo mwisho, Harmonize kutwa anaambia watu inueni mkono, weka mkono hapa, washa taa. Haimbi. Mbaya zaidi akashuka akaanza kukimbia, akazidi kuchoka, upepo ukakata, akawa haimbi, akisimama bamba clap, mkono juu, mkono kulia. DJ akawa anamsaidia sana kuamsha, which is very good. Lakini alikuja kurudi kwenye kuimba nini Marioo alivyopanda. Marioo alipanda on stage, alimrudisha Harmonize kwenye line ya kuimba. Wakamwambia tuimbe hii, hatutaki kuwafokea watu, tuimbe, watu washainua mkono sana toka asubuhi hawa. Wanatakiwa tuimbe, washangilie. Harmonize akamrudisha kwenye kuimba. Aliimba kidogo, lakini baadaye Harmonize akampola mic Marioo, akashuka chini kumwambia twende huku. Wakaanza kurudi tena kwenye kukimbia. Unaelewa vizuri? Upepo ukakata. Baadaye ikaja verse yake akarudi kwenye stage. Harmonize akawa haimbi, Marioo akawa anaitikia kiitikio. Akapelekewa Marioo mic ya pili. Wakawa wanaimba pale juu sasa. Lakini wakati wa Harmonize pumzi kata.
Kata.
Marioo akaanza kuimba. Wakaenda vizuri. Baadaye ikaja nyimbo nyingine, Marioo akashuka chini. Nice interest ya Rayvanny. Aliwabeba sana wananchi. Rayvanny aliingia na guta na madumu ya maji, alionyesha kabisa mimi ni level yenu, afu akatoka kule kwenye mzunguko.
Naguta na madumu. Madumu ya maji.
Kwa watu wa mzunguko ikaanza kutoka vibe kwa huyu ni mwanetu.
Wa kwetu kabisa.
Akaja vizuri sana na Rayvanny akawa anaimba sesema na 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 sesema, wamekwenda vizuri. Kufika katikati Harmonize akamtoa kwenye mchezo. Ukaona wakaanza wakatoka kwenye theme, wakaanza kuanza kuleta mipasho. Kama ulimsikia Harmonize akaanza kumtaja Kajala, anamshauri Rayvanny anataka kuongea na crowd, yeye anamwambia usiniletee mambo ya Kajala. Alipaswa kumsikiza mwenzie kujua ana ujumbe gani pale kwenye crowd. Kumbe alikuwa na ujumbe mzuri sana kwenye crowd, kucheza na crowd, kuambia kuwa sisi tulikuwa maadui, leo tumepanda pamoja. Akaua ile vibe. Kumkatisha kuintroduce Kajala akaua vibe. Maana umeleta maudhui content mbili kwa wakati, akaua vibe.
Mmoja.
Kwa hiyo hata Rayvanny alivyoshika mic hajaipunch vizuri ule ujumbe wake kwa atakupeleka. Ndio maana unaona ujumbe wake haujaenda kabisa. Lakini ujumbe wake alikuwa anataka kuonyesha kuwa sisi tulikuwa maadui, lakini now we are friend, we are together. Alikuwa anataka kupata crowd ya wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo Rayvanny akajaribu tena kurudi kuimba. Wakaimba, lakini it's too late. Kama ulikuwa umefuatilia, mpaka management walikuwa wanasimamia wakabidi waambie washuke, muda umeenda. Wakashuka wakasema we come back, tutarudi tena next time, which is not true, ni uongo, ilikuwa hawezi kurudi tena sababu muda ulikuwa mdogo.
Ilikuwa ni story tu.
Ilikuwa ni story tu. Kwa hiyo show kwa wananchi, show aloipiga show akaitendea haki Marioo na Billnass. Billnass aliimba sana. Marioo aliimba, Marioo alitulia kwenye stage. Kama ulifuatia show ya Marioo, wananchi waliinua makwapa mwanzo mwisho. Marioo alivyokuwa anaimba, alikuwa apeleka kulia wanakwenda, kushoto wanaenda, kwa sababu Marioo alitulia kwenye stage na akawa anaimba. Bad enough, Billnass alianza vizuri sana. Alikuja na punch nzuri sana, kilimtoa kwenye mchezo kukimbia. Sijui watu wanapata mzuka gani. Taifa hawezi kukimbia. Mimi nimeshafanya show mara mbili pale, Simba Day ya mwaka uliopita na Simba Day mwaka huu. Kama huna pumzi taifa usikimbie.